Na mtazamaji wa Geita TV, na kunjua jamvi la kipindi cha vijana mchaka mchaka. Nipo Katoro hapa wilaya na mkoa wa Geita. Lakini pia nimefika hapa kuzungumza na wakazi wanaojishughulisha na kupambana na mchakato wa uchumi. Nipo katika duka moja linalojihusisha na uuzaji wa vifaa vya umeme, mziki na mambo mengine. Watajitambulisha wao. Jina langu naitwa Kasimilian Mbasa. Karibu fatane nami hadi mwisho wa kipindi hiki.
Naitwa Male Mzee Mwanangwa, niko hapa Katoro.
Lakini tuambie uko wapi? Na naona umekaa ofisini lakini hatujajua hii ni ofisi gani.
Ofisi ambayo nafanya kazi ya elektroniki, Jimmy Electronic.
Itwaje? Tuambie shughuli kubwa ambazo zinapatikana hapa Jimmy Electronic.
Shughuli ni nyingi, hasa tunauza vifaa hivi kama unavyoviona, na pia tunarekebisha vitu vilivyokwisha kuharibika.
Lakini mfumo wa biashara ukoje hapa?
Mfumo wa biashara ni mgumu kwa kweli kulingana wakati huu.
Watu wengi wanasema kwamba biashara ni ubunifu. Unafikiri wewe katika kazi yako umebuni kufanya nini?
Ubunifu bado tuko tunaweka mikakati ili tuweze kubuni kufanya mambo ambayo ni mazuri zaidi ya haya ambayo unayaona hapa, lakini hivi vitu vyote vinahitaji mtaji.
Ili biashara iingie kwenye ushindani, ni kitu gani kifanyike?
Kinachotakiwa ingie kwenye ushindani ni mtaji kwa nao mkubwa.
Lakini Katoro hapa pia kuna ushindani wa kibiashara, maduka makubwa yanapatikana katika senta hii. Sasa pengine wewe unajipanga vipi kuwavutia wateja?
Basi mimi nimejipanga tu kuwauzia kwa bei ambayo ni ya kawaida sana wengine wanavyouza, lakini kulingana na kipato tunachokipata na rizika nacho.
Ushindani ukoje katika bei?
Bei ni ile ile wanauza, lakini pia kuna ushindani mkubwa kwa sababu kwamba mtaji ni mdogo, lakini wako watu wengi ambao wanaenda mpaka nje ya nchi kufuata bidhaa. Sasa inakuwa ni kazi ngumu sana kushindana nao kwa sababu wao wanakuwa na kipato kikubwa pia na mtaji mkubwa.
Watu wengi wanalalamika wakisema kwa sasa uchumi umekuwa ni mgumu na wanasema ajira haipo. Kwako wewe unalizungumziaje hili?
Uchumi ni mgumu kwa kweli, lakini ajira pia, mimi ningeomba tu watu wote tukaelewa kwamba kila mtu ajiajiri, tusitegemee kuajiriwa.
Toa wito wako kwa jamii.
Wito kwa jamii ni kwamba hivi kila mwananchi ajaribu kutafuta namna gani aweze kupata njia ya kuweza kupata fedha na hatimaye ajiajiri yeye mwenyewe.
Karibu kaka.
Jina la kibiashara naitwa Jimmy.
Lakini pia naona kando kando kwako kuna vifaa hivi. Hii ni nini?
Vifaa vyangu hivi ni spare, kuna spare hapa, kuna speaker kama hizi hapo unazoziona hapa, mabooster yako hapo. Kwa hiyo unauza vifaa mbalimbali.
Kwa natumaini nazungumza na mkurugenzi wa Jimmy Electronic.
Yeah.
Tuambie kitu gani cha kujivunia mpaka kufikia hatua ya kuwa mkurugenzi?
Ah, bwana, vitu kama hivi ni kazi kwanza. Ni yaani kupambana, kwa sababu hali yenyewe maisha ndio kama hivyo. Yaani kwa uwasi ni kwamba ni kujikaza na kupambana na kubuni, ubunifu.
Tuambie mwanzo wa wazo lako la kubuni kuanzisha elektroniki hapa.
Bwana, mimi hapa nilikaa nikaona kwamba ili eneo nikileta spare na vifaa kama vya muziki kidogo naweza nikapata hata riziki japo hata ni kidogo. Kwanza nione kuishi namna gani.
Kwa hiyo duka lako hili linajihusisha hasa na kutoa huduma gani?
Duka langu hili sana sana tunauza spare za TV, mixer, booster, vifaa vya muziki, speaker, booster, mixer, vifaa vya makanisani, vifaa vya misikitini, on speaker, vifaa mbalimbali yani tunauza hapa.
Na kwa ujumla biashara ikoje sasa pamoja na ubunifu wako?
Kwa kweli biashara ni ngumu, ni ngumu sana kutokana na hali yenyewe jinsi ilivyo, ni kupambana taratibu hivyo hivyo, ukipatikana kidogo unaridhika kulingana na riziki yenyewe ilivyo.
Waswahili husema ugumu wa mambo ni kipimo cha maisha. Kwako hili unalipokea?
Ya, ni kweli ugumu wa mambo inabidi, ugumu wa mambo nakupa akili ili ubuni zaidi kwamba namna gani ufanye.
Nafikiri wewe umejikitaje sasa katika kuhakikisha kwamba biashara hii hairudi nyuma, inazidi kusonga mbele?
Sasa kikubwa kabisa ni sala kwa Mola. Kisha kuwa na sala, ukaweka mipangilio yako na budget. Kama ulikuwa unatumia pesa lafu budget, naweka mipangilio muhimu, vitu muhimu tu katika maisha yako ndio utaweza kumove.
Lakini kudaidai kwa watu wengi kwamba maisha ni magumu sana, huu umekuwa ni wimbo katika taifa letu. Sasa unafikiri hii ni kweli? Kwa sababu watu wanasema maisha magumu lakini wanaishi.
Maisha ni mfumo wa sasa, sio kama ni Tanzania tu, ni dunia nzima ndo iko hivi kulingana na hali ilivyo sasa hivi, sio kama kipindi cha nyuma. Sasa hivi maisha kweli ni magumu, lakini ukipambana inakuwa kidogo na unafuu kuliko kukaa tu. Kwa hiyo ni bora upigane upate hata 100, 200 kuliko kukaa tu. Unalia maisha magumu lakini umekaa. Pambana, pata kidogo hivyo hivyo maisha yanasonga.
Unakubaliana na msemo usemao akili ni soko ya ajira?
Kwa kweli hilo upande mmoja naweza nikakubaliana nalo, upande mwingine sikubaliane nalo, kutokana na mtu mwenyewe jinsi alivyo.
Waambie sasa wanaokutazama kupitia Geita YouTube channel yetu kwamba wewe upo hapa Katoro, lakini bidhaa hasa unazozalisha ni kwa bei gani? Aidha ni fololo sana au ni juu sana? Karibu.
Mimi naweza kulingana jinsi nilivyonunua. Kwa kweli spare nauza kwa bei ambayo ni nzuri zaidi.
Sio bei ya juu ya kumuumiza mpaka mteja kutokana na hali yenyewe ilivyo, sababu atakuwa ende na hali ilivyo, unauza kulingana na hali ilivyo. Bei iko cheap, bei kawaida tu, bei safi. Alafu spare nyingi ni genuine. Kwa ndio hivyo tunapambana.
Basi pengine mteja angeweza kujua mawasiliano yako kupitia YouTube channel yetu, pia anaweza akatazama akavutiwa na bidhaa unazozalisha hapa.
Mawasiliano yangu mimi ni 0756 84 19 72.
Hii namba inapatikana muda gani?
Yaani anytime, muda wote, masaa 24.
Toa wito wako sasa na uambie wateja wako.
Wito wangu bwana ni kupambana, kumuomba Mola, ni kujitahidi tu kufight kutokana na hali yenyewe jinsi ilivyo, sio kukaa. Ukikaa wana mtu anaweza kuletea mkate nyumbani.
Usisahau kusubscribe, like na comment.